Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So tuangalia kuhusiana na mzigo ambao Mungu amepatia sana watakatifu wake katika hii siku ya Sabato. Mungu anapendezwa baada ya mtu kutoka kwa maji, ni nini huwa kinafaa kifatwe? Sababu mara ya kwanza kabisa naona tukiwa wenye dhambi, moyo wa Mungu ilikuwa ni wanadamu watubu dhambi zao. Yesu akaja akatuambia tutubu, tutubu, tutubu katika Mathayo 4 mstari wa 17. Yesu akatuambia tutubu. Yesu akazichukua dhambi akaenda msalabani, akafia dhambi zetu zote, na kwa damu yake akatuosha, na dhambi ikaondolewa, na tukapewa Roho Mtakatifu, tukabatizwa na Roho Mtakatifu kupitia Kristo Yesu, na tukadhihirisha hiyo imani kwa ubatizo wa maji mengi. Sasa tukawa vyombo. Baada ya hapo Yesu anarudi tena, anatuambia nini? Tushabatizwa. Yesu anatuambia nini? Acha tushukuru. Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa sababu Bwana imekupendeza kuokoa nafsi zetu, na ulipotusaidia tukadhihirisha imani kwa uwezo wako kupitia Roho wako Mtakatifu kwa maji mengi Bwana, bado kuna neno ambalo Bwana unatuambia, nataka tulione hilo Bwana, ili Bwana tupate kuendelea katika utakaso ambao ni sanctification. Mungu, tunaomba wale wengine wote ambao hawajafika, wale wengine wote ambao Bwana wako mitandaoni, tunaomba neema na rehema zako Bwana ziwafikie katika hili somo la watakatifu baada ya kutoka ubatizo wa maji na hata baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amina. Tuangalie Mathayo 28. Mathayo 28 unaweza kusoma 18.
Soma Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ya Yesu anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. So Yesu ndo ako na mamlaka. Yesu ndio ako na mamlaka. Mstari wa 19.
Basi enendeni mkawafanyie mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya Yesu anawatuma, anawaambia amepewa mamlaka. So wale waliokoka, Yesu anasema amepewa mamlaka. Yesu yuko na mamlaka. Alafu Yesu anasema hivi kwamba haya mamlaka yake anakutuma. Kwa haya mamlaka Yesu Kristo ananituma. So wale ambao wamebatizwa na Roho Mtakatifu, wamebatizwa kwa maji, hawafai tena kukaa. Hawafai tena kuendelea kuwa watu ambao wanakunywa tu maziwa. Wanafaa watoke. Wanatoka kwa mamlaka ya nani? Wanatoka kwa mamlaka ya Yesu Kristo. So ukishabatizwa kwa maji, kwa uwezo wa Mungu, ukishabatizwa na Roho Mtakatifu, ukishadhihirisha imani kwa ubatizo wa maji, Yesu anakurudia tena, anakuambia nimepewa mamlaka. Sasa nenda. Hii ndio inaitwa Greatest Commission. Hiyo ndio kazi kuu ambayo Yesu Kristo anakupatia. Baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, baada ya kubatizwa na maji, Yesu anakuambia nenda. Wenda kwa nguvu za nani? Wenda kwa mamlaka ya nani? Wenda kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Anza kufungua kinywa chako. Anza kufanya uinjilisti, kwa sababu Yesu anasema hivyo. So maisha usiendelee kutosheka kupumzika katika hilo comfort zone.
Mtu yote ambaye amebatizwa na Roho Mtakatifu na amebatizwa kwa maji anafaa tambue Yesu anamtuma. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo anaambiwa aende akafanya uinjilisti. Uko na Monday, samani, uko na Sunday, uko na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yeah. Hata Saturday Mungu akiruhusu, lakini sana sana Saturday huwa ni vyema usikie. Saturday huwa ni vyema nisikize. Lakini hizi siku sita fanya uinjilisti vizuri kwa uwezo wa Mungu. Ikifika siku ya saba utakuwa na moyo wa kupumzika. Lakini usipofanya uinjilisti hizi siku sita, hii siku ya saba itakutatiza. Itakuwa ni wakati wa kusikia, lakini utakuwa na vita wewe mwenyewe ndani ya moyo, ama mimi nitakuwa na vita ndani ya moyo. Uko na siku sita Mungu amekupatia. Fanya uinjilisti. Fanya uinjilisti siku zote ikiwezekana. Usiku na mchana, fanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndio Yesu amekuamuru. Tumia hiyo sauti mpaka iishe. Washa kipaza sauti, kitumie mpaka kiishe. Ikisha tumia yako mpaka iishe. Urudi nyumbani kwamba sauti imeisha kwa sababu ya kazi Yesu Kristo amekuambia uende ukaifanye. Saa zingine hatufanyi uinjilisti, tukienda nyumbani tunakosana na mabibi zetu. Kwa sababu gani? Hii sauti ilikuwa ishie sokoni, hii sauti ilikuwa ishie town, lakini haikuishia town. Sasa inakuja nyumbani bado iko kubwa, unajipata mnakosana na mke wako. Kumbe Mungu alipokuambia nenda ukafanya uinjilisti, hii sauti ilikuwa iishe kwa uinjilisti. Ukiingia nyumbani, hilo jaribu liwe Mungu amekuondolea, kwa sababu sauti ikiwa imeisha kabisa kwa uwezo wa kumtumikia Mungu, utataka tu ule na ulale, au utakuwa na kuongea sana. Hilo deni Yesu atakudai. Kuwa na uhakika na hiyo. Ndio maana usipoilipa utaiona inajilipa kwa njia nyingine ambayo ni mbaya kabisa. Ziko siku moja usiku, Friday, ni Thursday, kiwa natembea kwa uwezo wa Mungu, nikichewa tu neno la Mungu, siku natembea tunatembea, Roho Mungu akanizungumzia, ambia kesho rauka, Friday rauka, nenda feri, fanya uinjilisti, fanya uinjilisti, fanya paze sauti, alafu rudi nyumbani. Rauka. Kasikia kabisa sauti kutoka kwa Mungu. Lakini sasa sikurauka. Hawezi amini kile kilitokea. Sikurauka. Maneno yakatokea pale nyumbani, dada na mama. Nikaingililia kuweka usawa. Huyu dada ndo alikuwa hayuko sawa. Ambia hapana, haufai kuwa hivyo. So yale maneno yalitokea hapo, yalienda karibu masaa 4. Chakwa kwa uwezo wa Mungu nilikuwa naangalia nisiingie katika uovu. Lakini yule dada alikuwa anatukana matusi mingi sana, sauti kubwa sana, kwa sababu ya kutokupokea ukweli. So nilikuwa naona hii yote imetokana na nini? Nilipoambiwa nenda ukafanye uinjilisti feri Friday, si kwenda. Kwa sababu si kwenda, nilienda kinyume na neno la Mungu, nilimzima roho, nilimhuzunisha roho. Kila ambacho kililipuka nilijuta, nikasema hata afadhali kwa uwezo wa Mungu ningetii nikaenda. So utalipa, kuwa na uhakika utalipa. So hiyo sauti najua umezungumziwa Maithia na wengine, fanya uinjilisti, fanya kwa mamlaka ya nani? Kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Unaweza soma mstari wa 20, Mathayo 28. Waweza rudia 19 tafadhali?
Mathayo 28:19.
Yeah. Mstari wa 19 unaweza irejelea.
Kwa sababu ya hii, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ya mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusisahau kazi hii kwa uwezo wa Mungu unaifanya kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Unaifanya kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Baada ya watu kupokea Injili, wakiona dhambi zao, wakihuzunika na dhambi zao, Mungu akiwapatia imani, wakiamini, ikiletwa wazi, wakibatizwa na Roho Mtakatifu, wapelekwe kwa maji, wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio ile kazi ambayo Mungu ameifanya kwako. So inamaanisha kuna watu walisikia sauti ya Yesu Kristo alafu wakaitii. Ndio maana kwa uwezo wa Mungu Jumamosi iliyopita, Sabato iliyopita, ulibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. So ina maana wewe pia na mwingine pia inafaa afanye hivyo hivyo, kwa sababu kama hao wengine hawangefanya hivyo wangekuwa na dhambi na haingekufikia wewe. Sasa ni uipokee hivyo, uipokee kwamba kuna watu walitii neno wakashuka wakatumika, alafu wakakufikia wewe kwa uwezo wa Roho wa Mungu, maandiko yakatimia juu yako kwa uwezo wa Mungu. Sasa wewe uliyebatizwa inafaa pia uchukue jukumu hilo hilo, uende ukahubirie wengine, ili nao pia wapate kuokolewa na wapate kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. So ni Mungu anakufanyia, alafu anakuambia nenda ukafanyie mwingine. So huo moyo upokee. Mstari wa 20 tafadhali.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ya regelea tena.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ya regelea sehemu ya A peke yake tena.
Na kuwafundisha kuyashika yote
Na kuwafundisha kuyashika, na kuwafundisha kuyashika yote niliyo.
niliyowaamuru ninyi.
Mpaka hapo ni sawa. Yesu anasema hapa, tuwe makini wale ambao wameokoka. Ukisha batizwa na Roho Mtakatifu, okay, ukishapata kujua dhambi, ushapata toba, matunda ya toba yashaonekana, ushapata huzuni ya kiungu ishaonekana, ushaendelea kusikia Injili ukapata imani, ukapata ufunuo, ukapokea msamaha wa dhambi, dhambi ikaondolewa, ukabatizwa na Roho Mtakatifu, ukapelekwa kwa maji, ukabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukaletwa juu. Alafu Yesu anasema ngoja sasa. Sasa anasema ni ukae chini ufundishwe. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. So hii mstari wa 20 watu wengi sana wamekuwa na kupuuzia. Na hapa ndio wengi sana wanaanguka. Yesu hajakwambia tu nenda ukabatizwe alafu ishi maisha yako. Yesu anakuambia baada ya kubatizwa kaa chini ufundishwe kwanza yote, ndio uamke ukafundishe wengine, kwa sababu huwezi kufundisha kitu chochote kama hujawahi kufundishwa. So mpaka ukae chini ufundishwe. Na hiyo kukaa chini kufundishwa ndio wokovu pia, kwa sababu kama utakaa chini ufundishwe, kuna uwezekano ukiendelea kuishi maisha yako na wokovu wa kwanza, utaingia katika mwili na utafutiliwa mbali, utakuwa tawi ambalo liko kwa mzabibu lakini halizai, na utakatiliwa mbali na utatupwa, utakuwa kitu ambacho inaitwa reprobate, utakataliwa. Ndio maana Yesu anasisitiza mstari wa 20. Lakini sana sana watu tunasherehekea mstari wa 18, nimepewa mamlaka, niko na mamlaka, uko na mamlaka. Mstari wa 18, niko na mamlaka, nimetumwa. Mstari wa 19, nimetumwa, nimetumwa, nimetumwa. Kweli umetumwa. Lakini mstari wa 20 Yesu anasema kaa chini ufundishwe, ufundishike. Kaa chini. Na nitarudia kusema kwa uwezo wa Mungu, si kujisifu, ni hali ya kushuka na kushuka. Ndio maana kwa siku tatu kwa uwezo wa Mungu, Mungu ananisukuma tu. Nenda ukakae kwa darasa la watoto, watoto wadogo wale ambao hawajaokoka. Nenda ukakae. Yule ambaye amekuwa pale mbele, Kaa chini umsikize, na nitakuzungumzia pia wewe. Na inakuwa ya baraka, na inakuwa ya faida. Tuesday, Thursday, Sunday, nakaa chini nisikize. Na yule uko mbele ni mwalimu, na namheshimu kama mwalimu ambaye Mungu anamtumia kanisa la kweli. Mbona naenda kukaa? Mbona Mungu ananiweka chini? Na wewe ikiwa yule ambaye Mungu amemweka mbele yako kama caretaker wa nafsi zenu anaenda anakaa chini na ako tu na amani mara tatu kwa wiki na ako tu na amani, na sisi Mungu hajamjalia, Mungu amemjalia, lakini anaona pana, yafaa niendelee kushuka chini na nisikize wengine. How much more wewe? Inafaa uwe na moyo wa kutaka kufundishika kila dakika, kila saa. Huo ndio moyo inafaa uwe nao, na kama una huo moyo hauwezi kuja kuwa mwanafunzi samani, hauwezi kuwa mwalimu mzuri, kwa sababu Yesu anasema nendeni mkawafundishe, lakini kabla ufundishe lazima ufundishwe, lazima ufundishwe. Na sijui mwalimu mzuri ambaye hakuwa mwanafunzi mzuri, na mwalimu mbaya huwa ni mwanafunzi mbaya. Kama ukijua hiyo, Yesu anasema nendeni mkawafundishe, lakini kabla uende kuwafundisha, Yesu anataka ufundishwe kwanza. Huu ni mwito wa ualimu. Huu ni mwito wa ualimu. Yesu anasema nenda ukawe mwalimu kwa wengine, lakini kwanza kuwa mwanafunzi. So mwanafunzi mzuri huwa anakuwa mwalimu mzuri. Mwanafunzi mbaya huwa anakuwa mwalimu mbaya. Mimi nawe tutajichagulia hapa. Ukiangalia wale wanafunzi ambao ni wazuri kabisa, huwa wako karibu na mwalimu wao. Elimu ya kidunia. Elimu ya kidunia. Huwa unaona tu wako karibu. Wako karibu tu na mwalimu wao. Alafu ukija wakati wa mitihani, unaona watoto wao wao ndo wanaongoza lile darasa. Kwa sababu hatukuwa na ufunuo, tunaona wale nao wanaishi maisha gani, wanajipendekeza kwa yule mwalimu. Unaona? Hao wanafunzi nao utaona tu hivyo, kumbe umekosa ufunuo. Mwanafunzi mzuri huwa anakuja kuwa mwalimu mzuri. Nikikumbuka kulikuwa na wanafunzi sisi tukisoma. Nikisoma high school kulikuwa na wanafunzi wazuri kabisa. Yaani wanaweza kufundisha kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho sehemu za Kisii. Kwa sababu wamerepeat, wamerudia darasa, wamerudia, alafu wamekuwa karibu sana na walimu. Wamekuwa karibu kiasi cha kwamba huyo ambaye uelewi tunaona kama hawa nao. Na akianza kukufundisha haina tofauti na ule mwalimu anafundisha. Siri ni nini? Kumbe uhusiano wao walikuwa wanafunzi wazuri kwa walimu, walikuwa wanafunzi wazuri kwa walimu. Hiyo tu. Na saa zingine unakuta seti mwalimu anamfundisha sana. Huwa ni rehema. Ukiwa mwanafunzi mzuri kuna neema Mungu atakupatia ya kuwa mwalimu mzuri. Nikawa naelewa kitu hapa. Yesu anakuambia nenda ukafundishe wengine, lakini kabla hujafundisha lazima ufundishwe. Na kama wewe si mwanafunzi mzuri, kuwa na uhakika na hili, hauwezi kuwa mwalimu mzuri. Chunguza walimu wote ambao ni wazuri, utaona maisha yao, walikuwa wanafunzi wazuri. Anza na Petro, anza na Yohana, anza na Paulo. Paulo hata kabla aokoke alikuwa chini ya miguu ya Gamalieli, na alipookoka akawa chini ya miguu ya Roho Mtakatifu na Yesu Kristo na watakatifu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wataka kuwa mwalimu mzuri kwa uwezo wa Mungu na karama za Mungu, kuwa mwanafunzi mzuri. Mwanafunzi mzuri ni yule yuko tayari kupokea, kusikia na kupokea. Huyo ndio mwanafunzi mzuri, na kubadilika kwa haraka. So Yesu anakutuma, ananituma, teaching them. Rejelea 20 tafadhali.
Mathayo 28:20. Na kuwafundisha Kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Kwa nini wafundishwe kuyashika yote? Hili ndio swali. Kwa nini wafundishwe kuyashika yote? Ni kwa sababu wasipoyashika yote hawatakuwa na mafundisho ya Yesu Kristo, alafu hawatakuwa na Mungu na hawatakuwa na Yesu Kristo. Yesu anasema ufundisho kuyashika yote. Usipofundishwa kuyashika yote, hata katika wokovu hautakuwa nao. Hautakuwa na Mungu, hautakuwa na Yesu Kristo. Mstari wa 20. Wafundishe, wafundishe. So ukibatizwa inafaa ujue ndio umeanza safari ya kuingia katika utakaso, ya kuelekea katika glorification ambayo ni utukufu, kutukuka. Lakini hapo si mwisho, hapo ndio mwanzo. Na kuna uwezekano mkubwa sana ukabatizwa na Roho Mtakatifu, ukabatizwa kwa maji, alafu ukayaacha mafundisho na usipatikane katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu. Ndio maana mstari wa 20 Yesu anasisitiza, ukishabatizwa ufundishwe. Usipofundishwa, hapa katikati utakuwa tawi ambalo limewekwa kwa mzabibu lakini halikuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Yohana, muhimu wa kufundishwa baada ya ubatizo. Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 9. Waraka wa pili wa Yohana 2 mstari wake ni wa samani. Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 9.
Waraka wa Yohana wa pili mstari wa kwanza, chapter 1 verse 9.
Pia
Mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha, yeye hana Mungu. Yeyote anayedumu katika mafundisho na ana Baba na Mwana pia.
ya regelea tena tafadhali.
Mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo
Yesu anasema mtu yoyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo. Kumbuka mstari wa Mathayo. Yesu anasema na muwafundishe kuyashika yote. So Yesu anasema hapa mtu asipodumu, Roho Mungu kupitia Yohana anasema mtu asipodumu katika mafundisho ya Kristo, huyo mtu
hana mafundisho ya Kristo.
hana mafundisho ya Kristo, hana Mungu. Waweza irejelea tena tafadhali?
Mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha, yeye hana Mungu. Yeyote anayedumu katika mafundisho ana Baba na Mwana pia.
Yeah, Yesu kupitia Yohana, Yesu anaweka wazi kabisa. Yesu anakuwekea wazi na anawekea wazi kabisa. Yesu anakuambia nenda ukabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Kristo Yesu. Alafu mstari wa 20, Mathayo 28:20 anakuambia ufundishwe kuyashika yote. Kwa nini nifundishwe kuyashika yote? Kwa sababu usipoyashika mafundisho ya Kristo hautakuwa na Mungu na hautakuwa na Kristo. Inamaanisha jina lako halitapatikana katika kitabu cha uzima. Ile siku na tarehe uliandika hapa ndio niliamini, Isaia 53 mstari wa 4, hapa ndio niliamini, na ukaandika hiyo tarehe. Mungu anasema hiyo siku liamini imeandikwa katika vitabu. Vitabu ni vitabu vya matendo. Vitabu vyako vya matendo iliandikwa. Hilo ni tendo la haki Mungu amekufanyia, ikaandikwa. So vitabu vyetu vya matendo, siku yetu ya kuokolewa imeandikwa pale, na hiyo ndio siku tulihesabiwa haki. Majina yetu kwa uwezo wa Mungu yakawa katika kitabu cha uzima, licha kuwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu yaliandikwa, lakini utaratibu likawa pale. Umeelewa? So kitabu chako kinakuwa cheupe, hakina vitabu vyako vya matendo na vyangu vinakuwa vyeupe, havina hata doa la dhambi.
Ile tendo limeandikwa pale ni kwamba tarehe fulani, siku fulani, mpendwa fulani alimwamini Kristo katika vitabu vya matendo. Alafu sasa jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. So kuna kwa na tendo moja hapa la kupokea haki, na jina lako linakuwa katika kitabu cha uzima. Alafu Yesu anakuambia sasa katika vitabu vyako vya matendo umempokea Kristo, hiyo haki imeandikwa vitabu vya matendo. Yesu anakuambia sasa, shikilia, kaa chini, ufundishwe, ili yale ambayo sasa yatakuwa yanaandikwa katika vitabu vyako vya matendo iwe ni matendo ya Yesu Kristo, matendo ya Yesu Kristo, matendo ya Yesu Kristo. Usipokaa chini maithia na wengine uendelee kufundishwa, ina maana utasahau mafundisho ya Yesu Kristo. Alafu Mungu atafanya nini? Ile haki imeandikwa katika vitabu vya matendo. Ile siku, ile tarehe maithia, hiyo tarehe Mungu ataifutilia mbali. Ezekieli tafadhali 18. Ezekieli 18 tunaweza kusoma mstari wake ni wa 24. Ezekieli 18:24.
Tusome Ezekieli 18:24. Basi mwenye haki atakapo gairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale ambayo mtu mwovu ataishi. Je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa.
Rejelea tena katika utaratibu tafadhali. Huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu ambaye, elewa tafadhali, kwa uwezo wa Mungu, huyu ni mtu ambaye amesikiza Injili, akapata huzuni ya kiungu, akapata kufahamu dhambi zake, akapata toba. Kwa uwezo wa Mungu akapata imani. Alipopata imani akatolewa dhambi, akabatizwa na Roho Mtakatifu, akawa ndani. Alafu akadhihirisha imani kwa ubatizo. Mungu akaandika katika dhambi zake zote katika vitabu vya matendo vikafutwa kabisa, ili asihukumiwe kulingana na yale ambayo yameandikwa, yakafutwa kabisa. Alafu tendo moja likaandikwa la haki kwamba tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, kwa kitabu fulani amemwamini Yesu Kristo katika vitabu vya matendo, vitabu vya matendo. Tendo hilo likaandikwa. So hilo ni tendo la haki ambaye ni Mungu amekuwezesha kupitia Roho wake Mtakatifu, ukaandikiwa tendo la haki kwa vitabu vya matendo. Mungu anarudi tena sasa. Yesu anakuambia sahihi, kaa katika mafundisho ya Yesu Kristo. Nisipokaa katika mafundisho ya Yesu Kristo, Mungu anasema ile haki iliyoandikwa katika vitabu vyako vya matendo, vitabu vyako vya matendo, siku ya wokovu, tarehe ya wokovu, kupitia kitabu cha wokovu, Mungu anasema ukigeuka kutoka kwa haki hiyo, jina lako na jina langu kwa yale matendo mazuri tumeyafanya litafutiliwa mbali. So tarehe yako ya wokovu itafutiliwa mbali, siku yako ya wokovu itafutiliwa mbali. Ile kitabu liamini kupitia hicho, Mungu anasema ataenda katika vitabu vyako vya matendo, litafutiliwa mbali, kwa sababu anasema mwenye haki akigairi, akigeuka kutoka kwa kutenda haki, aanze kutenda maovu, je, ataishi? Anasema no. Akiwacha haki yake, hakuna hata neno lolote, hakuna hata haki yoyote kwa yale mema ameyafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu litakumbukwa. Ina maana litafutiliwa mbali. Ndio Yesu hataki tufutiliwe mbali. Yesu hataki tufutiliwe mbali. Ndio maana anasema baada ya Roho Mtakatifu, baada ya ubatizo wa maji, anakuambia kaa katika mafundisho, kwa sababu usipokaa katika mafundisho hautakuwa na Mungu. Hata hiyo tarehe, hiyo haki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu itafutiliwa mbali katika vitabu. Hata jema moja ulilolitenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu halitakumbukwa. So tarehe yako ya wokovu haitakumbukwa. Ndio maana Yesu anasisitiza yafaa nikae katika mafundisho ya la sivyo hautakuwa na Mungu. Hata kusema lakini si niliokoka tarehe fulani tarehe, tambua Ezekieli inasema nini? Mtu mwenye haki akigeuka kutoka kwa haki yake anafutiliwa mbali. Yako inasemaje Petro?
Hebu nasema kitabu cha Ezekiel 18:14, na kama yeye huyo akizaa mwana.
24.
Asante. Inasema hivi, bali mwenye haki atakapogaili na kuacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo katika kosa lile alilokosa, na katika dhambi yake aliyoitenda atakufa.
Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Halitakumbukwa hata moja katika vitabu vya matendo. Hata awe amehubiri, hata awe ameandika vitabu, hata amekuwa mwalimu akifundisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akiitwa pasta, mchungaji, hata awe amesaidia mayatima, lakini akiregelea katika uovu wake, Mungu anasema hakuna hata wema hata moja lake litakumbukwa. Mungu anasema hivyo, hata moja. Basi inafaa nini? Inafaa niendelee kudumu katika mafundisho ya Kristo na niendelee kukaa katika utakatifu ili nisigeuke kutoka kwa njia mbaya. Hata moja halitakumbukwa jema ambalo umelifanya ukirejelea uovu. Uovu usifikiri ni uovu 50. Anania na Safira walifanya uovu mmoja na ndio ilikuwa mwisho wa maisha yao. Chapter yao close. Wamekufa kama wadanganyifu. Watu ambao wamempokea shetani kumdanganya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kauli walikufia nayo. Hivyo ndio Yesu anamaanisha. So umetoka kwa maji hivi kwa uwezo wa Mungu, Yesu anakuambia kaa chini ya mafundisho. Usipokaa chini ya mafundisho, hakuna chochote chako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mungu amekupatia kitakumbukwa. Na ukiendelea kukaa katika utakatifu, niko miaka 7 katika wokovu, niko miaka 4 katika wokovu, niko na miaka 3 katika wokovu, alafu nione ama uone, mimi naona nimekaa, naweza teleza tu hapa hivi kama Anania na Safira, tunaweza kuteleza tuna ikawa sawa. Mungu anasema hakuna hata jema lolote lile ambalo litakumbukwa huku nyuma, hata moja. So ina maana hii ni contract. Naweza sema, naweza ita contract. Contract inamaanisha haujaajiriwa permanent. Ina maana tunakupa kazi lakini kwa miaka kadhaa, hatujakuajiri permanent. Tunakupatia kazi alafu tunakuangalia. Ukianza kufanya uovu, unaambiwa contract yako imefanya nini? Imekwisha. Hakuna jema lolote ambalo lilifanya katika hiyo contract litawahi kukumbukwa. So inafaa niko katika hiyo contract nikitazamia kwa uwezo wa Mungu kuajiriwa permanent katika umilele. Na hiyo yote inaitwa sanctification, inatuongoza katika glorification. Na hii ni kazi ya Roho wa Mungu anafanya. Uko na Roho wa Mungu, uko na amri za Mungu, uko na haki ya Mungu, uko na malaika, uko na kitabu kitakatifu, uko na utakatifu wa Mungu ndani, uko na muombezi amekaa mkono wa kuume wa Mungu Yesu Kristo, anakuombea, anakuombea. Uko na jaribu unapigana nalo, ni kama unaenda kuanguka, Yesu anakuombea, anakuombea, unapata nguvu, unaamka. So hakuna sababu ya kusema hii ni ngumu. Uko na kila kitu cha kukuingiza Cha kuniingiza katika glorification, yani cha kutuingiza katika paradiso ya Bwana. Uko na kila kitu, niko na kila kitu, yule aliokoka. So Mungu anataka patani yako iwe katika ukamilifu na yangu vile vile. Na itatokana na nini? Mafundisho. Itatokana na mafundisho. Kanisa lililokosa mafundisho, ama hata mtu aliyokoka akikosa mafundisho, atafanya vitu alafu atakuja kuambia huu ni uovu, hata hii kumbe ni dhambi, hata mimi sijui, ni kwa sababu umekosa mafundisho. Mfano mzuri, watu wengi wanatumia kondom na hawajui, wanaona tu iko sawa, lakini Mungu anamuua Onan kwa kufanya uchafuo katika Genesis. Usisome. Akumwaga mbegu chini, na watu leo wanazimwaga kwa mpira na wanaendelea. Mchungaji mmoja wa uongo anaitwa Pastor Kanyari alipewa boksi la kondom. Boksi la kondom. Sijui alikuwa kanisani ama alikuwa na mshirika. Boksi la kondom, mchungaji anapewa boksi la kondom na anaona iko sawa tu, na ajui kuna mtu aliuawa na Mungu kwa sababu ya kutumia hizi mbegu za kiume anazimwaga chini. Haina tofauti ukimwaga kwa kondom. Mungu alimuua. Lakini huyu mchungaji wa uongo anafurahi, anacheka tu, iko tu sawa. Ni kwa sababu hajui. Na wale washirika watafanya nini? Watazitumia, watasherehekea kwa sababu mchungaji wao wa uongo anatumia. Ni kanisa ambalo si la kweli, alafu limekosa mafundisho. Sasa angalia hatari ya kukosa mafundisho. Hao wote wanaingia jehanamu kwa sababu ni wauaji machoni pa Bwana. Kwa nini? Wamekosa mafundisho. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa mafundisho. So mafundisho ni muhimu sana. Ndio maana Yesu anasisitiza mkae chini mfundishwe. Na Mungu anasisitiza watu wangu wanapotea kwa nini? Wamekosa mafundisho. Taka kufundishika. Manake ndani ya huku kukaa na kufundishwa ndio uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie maana ya haki. Haki yako kusauliwa, unaweza soma Kutoka 32, waweza soma 32, Kutoka 32, 32.
Kutoka 32 mstari wa 32. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika.
Rejelea tena.
Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika.
Yeah, Musa anamwambia Mungu kama hutawasamea Waisraeli, elewa, Waisraeli wakichinja mwanakondoo wa Pasaka, wakichukua damu, mwanakondoo wa Pasaka ni Yesu Kristo, wakichukua damu wakiweka katika mimo ya milango yao na vizingiti, hiyo ilikuwa ishara ya kuamini damu ya Yesu Kristo, ilikuwa ishara ya imani. Alafu akapita bahari Shamu, ikawa ni ishara ya ubatizo, mahali maji yanafunguka alafu maji yanafungika, ikawa ni ishara ya ubatizo, na wakawa wamebatizwa ndani ya Musa. So Waisraeli wakawa wamepitia wokovu wa kibibilia, majina yao yakawa yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo ambaye ni cha Kristo Yesu. So tendo lao la kuamini, matendo yao ya kuamini yakawa yameandikwa katika vitabu vya matendo yao, mahali watahukumiwa sawasawa na yale matendo waliyoyatenda. Walimchinja mwanakondoo, walimwamini Yesu, walipita kwa bahari Shamu, walibatizwa katika vitabu vyao vya matendo. Walipokuwa wanaendelea katika safari ya jangwani, wakainua ndama, wakaanza kumwabudu, wakaanza kusema huyo ndio Mungu aliyowatoa Misri na huyo ndio Mungu wao wanamwabudu. Wakawa wanapanga hata watoe sadaka, wamtolee sadaka. Unaelewa?
Wakapanga wafanye hivyo. So hiyo ni chukizo machoni pa Bwana. Mungu alipoona akaona hawa hawakai katika mafundisho yake. Mafundisho yake ni mojawapo pia ya amri zake. Usiwe na miungu mengine, usifanye sanamu ya kuchongwa. Lakini sasa wametoka kwa mafundisho hayo, hawaenendi na amri za Mungu tena. Mungu alifanya nini? Musa akijua wazi kile ambacho Mungu anaenda kukifanya, Musa tayari ashajipeleka kwa Mungu. Anaambia, Mungu, kama hautawasamea, kwa sababu Musa anaona nini inaendelea katika moyo wa Mungu. Mungu, kama hautawasamea basi mimi pia, Musa anamwambia hivyo Mungu, nifute pia katika hicho kitabu ulichoniandika. Kuwa na uhakika hiki kitabu Musa anaongea ni kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni majina peke yake yako. So Musa akisema futa jina langu, nifute mimi, haongei kuhusiana na futa matendo yangu, haongei kuhusiana na vitabu vya matendo, anaongea specific, anaongea kwa kitabu cha majina cha uzima, mahali jina lake limeandikwa. Musa anasema afutwe kama Mungu atawasamea Waisraeli. Mungu anamwambia nini? Kutoka 32 mstari wa 33.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mtu yeyote aliyenitendea dhambi
Mungu anasema mtu yeyote aliyenitendea dhambi
ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu.
ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kuna vitabu na kuna kitabu. Mungu anaongea kuhusiana ndiye nitakayemfuta kwa ki, inamaanisha ni kimoja. Ni kwa sababu gani wanafutwa? Wamegeuka kutoka kwa mafundisho ya Mungu ambao ni amri za Mungu. Ukiokoka, amri zinaandikwa katika moyo wako. Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Hata katika maindi yako Roho Mtakatifu akuongoze katika amri za Mungu. Usidanganye, usidanganye, usiibe, usiibe, usizini, usizini. Hayo ndio mafundisho. Usishuhudie jirani yako uongo, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani, usitamani kwa uwezo wa Mungu. Hayo ndio mafundisho. Ukiangalia Ufunuo 20 mstari wake ni wa 12. Ya Mungu anafuta watu.
Ufunuo 20 mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa,
Ya kumbuka kwa Exodus tumesoma kitabu kimoja. Hapa Mungu anaongea kwanza kuhusiana na vitabu vikafunguliwa, vitabu vingi vikafunguliwa. Endelea.
na kitabu kingine kikafunguliwa
Na kitabu kingine, hiki ni kile kitabu cha Mungu, kitabu kingine. Hivi vyote ni vitabu vya Mungu, lakini tunaona hiki kitabu kingine ni kile kitabu ambacho Mungu amekiongelea katika Exodus 32:33 kwamba aliyenitendea dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu. Sasa hapo tunaona kitabu kingine kimoja
ambacho ni cha uzima,
ambacho ni cha uzima,
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
yaliyoandikwa katika vile vitabu, matendo yao yakahukumiwa katika vitabu
sawasawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao. So ni hivyo, ni hivyo, dhambi zako zote zinafutwa. Tendo la kwanza kuandikwa katika vitabu ni tendo la wokovu kwa uwezo wa Mungu. Alafu naambiwa sasa uenende katika amri za Mungu mpaka mwisho, ili katika vitabu vyako vya matendo na vyangu vya matendo, matendo ya haki ya Yesu Kristo, matendo ya haki ya Yesu Kristo yaendelee kuandikwa, ili ukiondoka duniani yale matendo ya Yesu Kristo yakisomwa yanakuingiza paradiso, yanakupatia uzima wa milele. Yale matendo ya Yesu Kristo ambayo umeyatenda duniani. Ndio maana Yesu anasisitiza tunapaswa tukae katika mafundisho. Mtu yote ambaye hakai katika mafundisho, huyo ni mtu ambaye si kwa ubaya, lakini huyo ni mtu ambaye inafaa umwangalie na jicho lingine la huruma sana.
Aliyeokoka. Mtu yote ambaye haesteem ama hainui mafundisho ya Yesu Kristo ni mtu ambaye hataki jina lake lipatikane katika kitabu cha uzima. Naweka laini yako katika moyo wako. Weka laini. Mtu yote ambaye haoni umuhimu wa mafundisho ya Yesu Kristo, huyo mtu haoni umuhimu wa nafsi yake na hataona umuhimu wa nafsi za wengine. So kutaka kuwa mwalimu mzuri, kitu cha kwanza, Mungu hawezi kupatia nafsi. Mungu hawezi ruhusu hata nafsi iokoke kupitia wewe, kupitia Roho Mtakatifu. Hawezi, kwa sababu kitu kimoja, kama wewe mwenyewe ama mimi mwenyewe sienui mafundisho yake, sioni ya thamani, ina maana sioni uthamani wa nafsi yangu mwenyewe. Waelewa? Kwa sababu ni mafundisho yanatuongoza kwa uwezo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili tuendelee kuwa na Mungu. Sasa kama mimi sioni umuhimu wa mafundisho, basi Mungu atanipatia nafsi gani ili niweze kuzifundisha? Hautakuwa mwalimu mzuri. Waelewa? Ni sawa na safina. Mungu aambia wanadamu wote, kila mmoja sasa atengeze safina yake. Wewe hauoni umuhimu wa safina yako. Sawa? Mungu atakufanyaje fundi ukatengeze safina ya wengine? Haiwezekani. Utajituma mwenyewe na mawazo yako. Paul anasema God alimu-entrust. Gospel ilikuwa entrusted kwa Paulo. Mungu anaangalia ulimwengu mzima, anaona Petro, anaangalia Kornelio. Kwa nini Mungu anasema Petro? Anatuma malaika anamwambia huyu Kornelio aende kwa Petro. Mungu anamtrust. Mungu anamdhamini kwamba Petro amefundishika na Kornelio ambaye yuko kwa giza, kupitia Roho Mtakatifu Petro atamuongoza Kornelio katika wokovu 100%. Mungu anampatia Petro nyumba yote ya Kornelio kwa uwezo wa Mungu, awaongoze kwa wokovu. Mbona kumpatia Herode pengine? Ambe Kornelio nenda kwa nyumba ya Herode, ama Herode nenda kwa Kornelio. Herode hawezi ongoza nafsi yake mwenyewe kwa wokovu. Ataongozaje nafsi za Kornelio na wengine kwa wokovu? Mwalimu mzuri ni mwanafunzi mzuri ambaye ana esteem mafundisho, si kwa mdomo tu, kwa moyo wake, moyo kama mtoto mchanga. Achagui mwalimu. Kila mwalimu aliye na Roho Mtakatifu yeye ni mwanafunzi kwako. Kila mwalimu aliye na Roho Mtakatifu anayefundisha injili ya kweli, mwanafunzi wa kweli ambaye atakuwa mwalimu wa kweli na mzuri, huwa anapokea tu. Na ujue kupambanua, si wote ambao ni walimu. Oh. Ya sana sana katika hii kizazi yetu yafaa tuelewe. Kwanza, kabla uhudumu waishi vipi? Kabla uhudumu wewe mwenyewe kwanza waishi vipi? Naona huko nyuma tumekuwa nafiki, hatujakuwa walimu wa kweli, kwa sababu tulikuwa tunafanya uovu, alafu watu wakituona nje, walimu, walimu, sifa za bure ambazo hazina msingi. Lakini sisi wenyewe tulikuwa tuishi hatukuwa wasafi. Mungu anatufundisha, tulikuwa wanafiki huko. Sasa leo Mungu ashatuosha, ashatusafisha, bado nataka niendelee katika nyimbo ile ile. Lazima kwanza uangalie maisha yako kabla ufundishe mwingine. Umefundishika, unafundishika, unaendelea kufundishika. Maanake kama utakuwa na kiburi kwa walimu, hata wanafunzi utakaowapata usitarajie wawe wazuri, itakuwa unang'ang'ana tu. Mbona wanafunzi wana kiburi? Najaribu kupeana hivi. Mbona wana kiburi? Mbona wanachelewa chelewa? Kumbe wewe mwenyewe ukiwa katika darasa, wewe mwenyewe afika kuchelewa. Then Mungu atakupatia wanafunzi gani wa kuchelewa kama wewe? Waelewa? Lakini wataka kuwa mwalimu mzuri, anza kuwa mwanafunzi mzuri. Hakuna venye naweza kuwa mwanafunzi mbaya, nasumbua walimu kichwa, halafu naomba Mungu, Mungu nipatie wanafunzi wazuri. Mungu atakupatia wanafunzi ambao vichwa vyao moto zaidi yao, moto ambao atakusumbua tu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wewe kwanza.
So marekebisho yanaanza na wewe ambaye kwa uwezo wa Mungu, Mungu anakuita uwe mwalimu kwa walimu wale ambao wako mbele. Alafu inakuwa tu rahisi. Unaona tu inakuwa rahisi kwa sababu ukinyenyekea Mungu anakupatia wanafunzi ambao hata kama wako juu watanyenyekea. So hiyo hatari ya kufutuliwa mbali tuiangalie. Unaweza maliza na Yohana tafadhali. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa kwanza, wa pili.
Yohana 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yesu anasema mimi ndiyo mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Yeah. Regelea tena sehemu ya A.
Kila tawi ndani yangu,
Yesu anasema kila tawi, inamaanisha kila Mkristo ndani yake yeye ni mzabibu. Tumekatwa kutoka kwa mzaituni mwitu ambaye ni Adam, tumebandikizwa katika mzaituni mwema ambaye ni Yesu Kristo. Sawa sawa. So tuko kwa mzaituni mwema, ushabatizwa na Roho Mtakatifu, ushabatizwa kwa maji, uko kwa mzaituni mwema ambao pia ni mzabibu ambaye ni Yesu Kristo, umeunganishwa pale. Endelea. Anza tu
kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
mpaka hapo. So ushakuwa tawi ndani ya mzabibu. Nishakuwa tawi ndani ya mzabibu. Yesu ananiambia niendelee kukaa katika mafundisho ndio nizae. Nisipoendelea kukaa katika mafundisho zaidi yote katika amri zake, Baba ulifanya nini?
huliondoa.
Uliondoa. So linaondolewa. Linakuwa haliko katika mzabibu. Haliko kwa mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. So unapoingia kwa Yesu Kristo, Mungu anakuambia ufahamu kwamba hukupandwa hapo. Hukupandwa, kuna mahali ulikatwa, ukaunganishwa. So wewe umeunganishwa tu. Mimi nimeunganishwa tu. Ina maana kitu ambacho kimeunganishwa kama hakizai, uko kwa contract, unafanya nini? Mungu anakuondoa na anasahau. Mungu ananiondoa na anasahau. Usione venye Mungu yuko serious na neno lake. Usione venye Yesu anakueleza hivyo. Lakini niko na sauti nyingine ya mzaa. Ataniondoa kweli? Yesu akisema hivyo utaondolewa, utaondolewa kweli. Waisraeli waliondolewa. Hasemi wewe ni permanent, hasemi mimi ni permanent. Umekatwa mahali, umeunganishwa. Kumbe umeunganishwa, nimeunganishwa. Ina maana kitu cha kuunganishwa kinaweza tolewa na kikatupiliwa mbali, na kitupwi tu hapo chini, kinachukuliwa kinawekwa katika moto ambao ni ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema. So niangalie, nikishasherehekea kutoka kwa maji, nimesherehekea, naimba, nashuhudia, ni vyema, endelea hivyo hivyo, lakini ujue ndani ya moyo, ukiwacha kuendelea katika mafundisho ya Yesu Kristo, Mungu anasema ile haki uliyoitenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inafutwa mbali, na unakuwa tu vile vile kama vile vile mwanzo. Tena unakuwa si vile mwanzo, unakuwa mbaya zaidi, kwa sababu sahihi itakuwa hatari sana kuregeshwa tena Roho Mtakatifu akishatolewa, unakuwa mtu mbaya zaidi. So umeingia katika course, umeingia katika somo, umeingia katika mafundisho ya kiroho, umeingia katika nyumba, umeingia katika uhusiano ambao ni lazima uenende katika mema, uenende katika kutenda haki mpaka mwisho wa maisha yako. Uendelee tu kuzaa matunda, kuzaa matunda, kuzaa matunda, yaani wema kila siku wa Kristo uendelee kuandikwa katika vitabu vya matendo vyako mbinguni na vyangu mbinguni. Na inawezekana.
Inawezekana kwa mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu na anasoma Biblia vile ilivyo. Yesu anasema mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya. Acha tusome Mathayo tafadhali. Ndio uone ukiwa unatoa matunda mabaya utakatwa. Na unatoa matunda mabaya kwa sababu una ulegevu kwa moyo, umeondoka katika misingi ya neno la Mungu. Mti usipozaa matunda hukatwa. Yesu anasema mti mzuri, mtu akishaokoka kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu hawezi kuenenda katika njia mbaya. Hivyo ndio Yesu anamaanisha. Naweza soma Mathayo 7:18.
Mathayo 7 mstari wa 18.
Anza 17.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Yesu anasema hivyo hivyo kila mti mwema. Yesu anasema kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Kila mtu ambaye ameokoka, Yesu anasema matunda yake, matendo yake yatakuwa mazuri. Hauwezi rekebisha sentensi ya Yesu hata tone la doto, huwezi rekebisha. Na hiyo ndio kipimo. Mti mzuri, mtu ambaye ameokoka kweli, Yesu anasema atatoa matunda mema. Yaani atatoa matunda ya haki ya Yesu Kristo. Itakuwa ni mema yanatoka. Aliokoka kweli. Endelea.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Na mtu muovu huzaa matunda mabaya. So inawezekana nasema nimeokoka na matunda yangu ni mabaya hapa. Yesu anasema hapana, wewe ni mti mbaya, ndio maana unazaa matunda mabaya. Lakini tunaongelea yule ambaye ameokoka sasa. Yule aliyokoka kweli kweli, ambaye ameunganishwa katika mzabibu. Na Yesu anasema kama hatazaa matunda atakatwa. Yesu anaturegeshea tena. Anatuambia mti mzuri huzaa matunda mazuri. So aliyeokoka kweli atazaa matunda ya Yesu Kristo. Atazaa haki ya Yesu Kristo. Atatembea katika amri za Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mstari wa 18.
Mti mwema
Mti mwema.
hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Hapo Yesu anasema mti mwema. Elewa hii sentensi tafadhali. Yesu anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Elewa hii sentensi tena kwa uwezo wa Mungu. Yesu anasema mtu aliyeokoka ambaye haki ya Yesu Kristo imewekwa ndani yake hawezi kuenenda katika njia za uovu. Rejelea tena hiyo sentensi mpaka mahali umesoma.
Kuanzia
Venye umesoma tu mstari wa 18
mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
mpaka hapo. Nijichunguze sasa. Yesu anasema mti mwema, ujichunguze. Mti mwema, mtu aliyeokoka hawezi kuzaa matendo mabaya.
Amen.
Mti mwema, Yesu anasema hauwezi. Ukiona mahali Yesu amesema hauwezi. Na nikiona mtu anasema ameokoka na anazaa matunda mabaya, nisifikirie Yesu ndio mrongo. Huyo mtu ndio muongo. Huyo mtu ni mti mbaya, haujapata wokovu, lakini unajihesabia. Unajihesabia. Sasa anajaribu kuwa mti wa katikati. Yesu hakusema kuna mti ambao kidogo unazaa matunda mabaya na kidogo unazaa matunda mazuri. Yesu anasema mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. Inamaanisha Mkristo wa kweli akiunganishwa katika mzabibu wa kweli kwa uwezo wa Mungu, ako na uwezo wa kuzaa matunda mazuri, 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 mazuri mpaka mwisho.
Ako na uwezo ya kutozaa matunda mabaya. Ako na uwezo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa amri za Mungu, kwa uwezo wa haki ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa haki ya Mungu iliyowekwa ndani yake, kwa uwezo wa matendo mema ya Kristo yaliyowekwa ndani yake, hawezi kuenenda katika uovu. Hicho ndio kipimo. Na makanisa mengi, madhehebu mengi, wachungaji wengi, washirika wengi wametoka kwa kipimo cha Yesu Kristo, wamejiwekea kipimo chao. Ndio maana nasema hapa inakuwaje? Inakuwaje huyu binti aliokoka tarehe fulani? Inakuwaje anaishi maisha haya? Binti hajawahi kuokoka, hajawahi kuwa mti mzuri, matunda yake ni mabaya, na kwa sababu matunda yake ni mabaya, ni mti mbaya, hana wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rejelea tena mpaka hapo uliposoma.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Usifunge hapo. Nifungulie waraka wa kwanza wa Yohana tafadhali. Usifunge hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waweza soma 3 mstari wake ni wa 9. Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 9 inasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, mpaka hapo.
hatendi dhambi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, Mungu anasema hatendi dhambi. Rejelea tena sentence hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 9 inasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
hatendi dhambi.
Waweza kusoma Mathayo hiyo hiyo tu 7 mstari wa 18.
Mathayo 7 mstari wa 18.
Naam.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Yesu Kristo anaunganisha. Kama umezaliwa na Mungu kweli kweli, kama nimezaliwa na Mungu kweli kweli, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 inasema
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
hatendi dhambi,
Endelea.
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
Kwa sababu ni uzao wa Mungu, ambao uzao wa Mungu ni Yesu Kristo. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Yesu ni uzao wa Mungu, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yake.
wala hawezi kutenda dhambi,
Wala hawezi. Yesu anarejea tena anasema wala hawezi, kwa sababu huu ni mti mzuri uliozaliwa na Mungu. Hawezi wala hawezi kutenda dhambi.
kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Mungu.
Si kwa sababu ako na nguvu, ni kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Wezaona mti mzuri, mtu aliyezaliwa kupitia Mungu ako na uwezo wa kuishi maisha masafi na matakatifu mpaka mwisho wake kwa ajili ya hilo neno. Faraka inatoka wapi? Uwivu inatoka wapi? Uzushi inatoka wapi? Kiburi inatoka wapi kwa watakatifu? Ni kwa sababu wamesahau kipimo alichotuwekea Yesu Kristo. Wamesahau, umesahau, umetoka katika mwelekeo wa mafundisho. Haya maovu yote yatakufata. Haya yote yanaondoka. Wema wote unakuondokea. Unaona? Niaje mtakatifu anapatikana ndani ya zinaa? Amesahau usizini. Amesahau amri ya Mungu usizini. Niaje anapatikana katika wizi? Amesahau amri ya Mungu usiibe. Amesahau mafundisho ya Yesu Kristo. Ukisahau hayo yote utayafanya. Ndio maana Yesu anasema baada ya ubatizo ni mkae, mudumu katika mafundisho. Kwa nini? Usipodumu itakuwa huna Mungu. Na wale ambao hawajapata Roho Mtakatifu ambaye mko katika chumba hiki, Mungu anafanya hivi na watakatifu. Je, wenye dhambi? Watakatifu wamewekewa vipimo hivi. Je, wewe mwenye dhambi unafaa umlilie Mungu kwa ajili ya dhambi zako. Uhuzunike kwa uwezo wa Mungu kwa ajili ya yale maovu umeyafanya. Uyatubie, utubu, alafu uendelee kusikiza Injili. Mungu amuumbe Kristo ndani ya moyo wako. Acha tuamini tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu Asante kwa mafundisho yako. Mbona Bwana, mafundisho haya ndio uzima wa milele Bwana. Mungu, tunaomba utupatie nidhamu katika kanisa lako Bwana, maanake ni mafundisho ambayo Bwana umekuwa ukituonya, umekuwa ukiturekebisha katika church discipline Bwana, katika nidhamu katika kanisa lako Bwana, kwa sababu umetuonyesha Bwana, mtu yote ambaye haenendi katika nidhamu yako Bwana, haenendi katika mafundisho yako Bwana, haenendi katika discipline yako Bwana, huyo mtu hana Mungu na hana Yesu Kristo Bwana. Huyo mtu anafutiliwa mbali Bwana, hata haki aliyopewa na Mungu, aliyoipokea kutoka kwa Mungu Bwana, inasauliwa Bwana. Mungu tusaidie Bwana, tuoshe, tutakase katika sabato hii yako Bwana. Vipindi vingine vyote viko mbele Bwana, tunakukabidhi kwako. Asante kwa wale ambao Bwana wamefika, wale ambao Bwana hawajafika watafika baadaye Bwana, naomba wasaidie, watie neema na rehema, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Asante.